Chama cha mpira wa miguu na vile vile chama cha makocha, marefa na ndugu zetu wengine wa boxing, ndugu waandishi wa habari na wote ambao tumekusanyika siku ya leo hapa. La kwanza, nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku hii kubwa kabisa katika historia ya wanamichezo hapa mkoani Dodoma, na kwa hatua hii kubwa ambayo tumeifikia. La pili, nichukue fursa hii kipekee kabisa kushukuru sana uongozi wa UFAWAZA kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili siku ya leo, lakini vile vile na kwa heshima kubwa ambayo mmenipa ya kuwa miongoni mwenu tangu siku ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2021 mlinialika kuja kuzindua umoja huu, na niliwaahidi ya kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega, na ninafikiri ninyi ni mashahidi wa maneno ambayo niliyasema, na tutaendelea kuwa bega kwa bega ili UFAWAZA yetu iweze kukua zaidi. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kumpongeza mwenyekiti na timu yake nzima ya uongozi. Mmechagua viongozi wazuri. Mnaniona ninakuwa mwepesi sana kwa sababu ya aina ya watu ambao mliwapa na dhamana ya uongozi. Tunafanya nao kazi vizuri, waadilifu, wanatoa ushirikiano na mara zote tunashauriana sana. Ndio maana kwangu inakuwa rahisi. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote, mwenyekiti na timu yako nzima kwa uongozi mzuri. Na mimi na matumaini makubwa sana kupitia uongozi wenu UFAWAZA hii itakuwa na itakuwa jambo kubwa sana hapo miaka michache ijayo. La tatu, niwashukuru sana kwa shukurani zenu. Sio kila mtu anaweza kushukuru. Kuna mwingine anaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini ninyi mmetambua mchango ambao nimeutoa kwenu, na leo mliomba tuifanye siku ya leo sehemu ya shukurani kwangu. Mimi ninawashukuru sana kwa moyo wenu, lakini na kwa dhamira yenu ya kuonyesha tayari kushirikiana na mimi katika ujenzi wa tasnia hii ya michezo hapa mkoa wa Dodoma. Na mtakumbuka katika kikao kilichopita, mkutano mkuu, tuliwaita watu wa TCB Bank na walitoa wasilisho, na moja la wasilisho ilikuwa ni nishike mkono bima, ambayo ilionekana kwamba kwa muda ule ingeweza kutusaidia watu tulio wengi kutokana na matatizo mbalimbali. Na kikao kile ambacho na mimi nilikuwa mwanachama, tuliazimia kwa pamoja kwamba hii nishike mkono bima twende nayo, na tukapewa na gharama. Mimi niliwaahidi ya kwamba nitawalipia gharama za nishike mkono bima wanachama wote tuliokuwepo siku ile 75, na namshukuru Mungu nimetimiza ahadi yangu, na leo nimekabidhi kadi zenu za wanachama pamoja na uthibitisho ya kwamba tayari mmeshaingia kwenye nishike mkono bima. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanamichezo wa mkoa wa Dodoma, ninyi mmekuwa ni kati ya watu wa kwanza mliofikiria jambo jema la kukutana pamoja, kuunda umoja ambao utashughulikia changamoto zenu. Tumeona maeneo mengi wachezaji wa zamani wanapata changamoto nyingi, wakiumwa, michango inatembezwa, wanakosa usaidizi. Lakini ninyi wa Dodoma mliamua kwa dhati kabisa kutengeneza umoja, na pia mmeandika historia. Hakuna sehemu nyingine kokote Tanzania kwenye chama halali kilichosajiliwa kama cha kwenu cha wachezaji wa zamani. Dodoma siku zote inatangulia mbele, wengine wanatufuata nyuma. Huo ndio utaratibu wetu. Kupitia umoja wenu huu, watu wakipata matatizo ya misiba na matatizo mengine, kupitia bima hii inasaidia sana kutatua changamoto. Kwa tumeanza na jambo zuri la kwanza, na tutaendelea kuujenga umoja wetu. Kama ambavyo nimesema, umoja huu sasa utaondoa wachezaji wa zamani Kwenye changamoto za kujiona wao wako peke yao. Sisi Dodoma tuko pamoja kupitia umoja wetu na tutaendelea kutatua changamoto za wachezaji na wanamichezo wote wa zamani. Kwa Dodoma, nataka niwaambie tu ndugu zangu, kwa Dodoma sisi kwa utaratibu ambao tumeuweka, na mimi nikiwa sehemu ya viongozi kama mlezi, tutahakikisha kwamba yoyote atakayepata matatizo ya changamoto yoyote, kupitia umoja wetu tusimame kidete tuweze kumsaidia, badala ya utaratibu ule wa kumtangaza, kumwombea misaada maeneo mbalimbali. Sisi umoja wetu utafanya kazi hiyo. Na hapa nimesikia wasilisho la mtu wa bima ya afya, na ili tuweze kupata kuingia kuwa mwanachama katika mfuko wa umoja afya, tunapaswa tuwe tumetimia watu 100 na sisi tuko 90, lakini tumeleta ombi rasmi, na mimi kwa nafasi yangu nitaongea na meneja wa mkoa ndugu yangu Shauri Tanga, lakini vile vile nitaongea na mkurugenzi mkuu ambaye nimesoma naye chuo kimoja, chuo kikuu Mzumbe, nitazungumza naye pia. Tunataka tuianze hii mapema bima ya afya. Tunataka tuianze mapema na atukubalie, kwa sababu tunaendelea kuwasajili wanachama wengine, idadi iliyobaki ni ndogo ya 10, lakini hiyo isiwakoseshe watu huduma ya afya. Kwa hiyo nitazungumza nao, kama kuna upenyo huo basi waweze kuturuhusu watusajili ili tuanze mara moja na huduma nyingine ya bima ya pili, ukiacha bima nishike mkono. Natumai ombi lako litakubaliwa. Na ndugu mwenyekiti, katika hilo nimeambiwa gharama ya mwanachama mmoja ni shilingi 100,000 kwenye bima ya afya. Ndugu mwenyekiti, mimi kama mwenzenu nitawachangia kwenye mfuko wenu shilingi milioni 5. Kwa hiyo maana yake UFAWAZA oye! UFAWAZA oye! Ndugu mwenyekiti, kwa maana nyingine ni kwamba wanachama wako wote wenyewe watachangia shilingi 50,000 50, ile 50 inayobaki nitailipia mimi kwa maana ya shilingi milioni 5. Kwa ndugu zangu wanamichezo wa Dodoma, mtakuwa mna uhakika mambo makubwa mawili. Ya kwanza, ukiumwa utatibiwa popote. La pili, ukipata msiba, nishike mkono, bima ipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kufuta machozi. Hii haijatokea sehemu nyingine yoyote Tanzania hii, imetokea Dodoma na Dodoma mjini. Ni sehemu ya kipekee pia ya kujipiga kifua na kutembea kifua mbele, ya kwamba sisi kama Dodoma tumefikiri vizuri kwa ajili ya kuwaenzi na kuthamini mchango wa wanamichezo wetu wote wa zamani. Na mimi tunataka niwahakikishie kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Niliwaambia siku ile natamani kuona umoja huu pamoja na haya mengine ambayo tumeyafanya, lakini tusimame vizuri kiuchumi. Na niombe kamati ya utendaji, mimi bado nipo nina nguvu, mnitumie vizuri na niko tayari kusaidiana nanyi. Tutafute mradi wa kiuchumi ambao utatusaidia kupunguza changamoto nyingi za wanachama wetu. Tukiwa na mradi, maana yake ni kwamba mimi nikitoa shilingi 50,000, chama kinaweza kikatoa shilingi 25,000 na mwanachama akatoa 25,000. Inapunguza sana gharama kwa wanachama wetu. Kwa mimi niwaombe, niko tayari kushirikiana nanyi, tutafute mradi, tutashauriana tufanye mradi gani wa kuingiza kipato kwa ajili ya umoja wetu ili usaidie kutatua changamoto mbalimbali, ili kesho na kesho kutwa mkitaka kwenda Ngorongoro ni kwenda tu kwenye akaunti yenu na kudraw kiasi cha fedha kwenda Ngorongoro, kuliko ilivyo leo ambako jamaa yangu amenichomekea na mimi siwezi kuchomoka.
Jamaa yangu amenichomekea kwamba sasa, na ameshaisema hapa, natokaje tena ndugu zangu. Kwa hiyo kwa maana yake safari ya Ngorongoro haikwepeki. Na bahati nzuri nimekuwa nikifanya hivyo mimi kila mwaka, shule yote ambayo inaongoza kwa matokeo hapa Dodoma kwenye matokeo ya kitaifa huwa nawachukua walimu kila mwaka na wapeleka Ngorongoro. Kwa hiyo ni utaratibu wangu. Kwa hata hili pia mwenyekiti mtaniambia tu mkiwa tayari muda wa kwenda Ngorongoro, mimi nitawafadhili kwa 100% mwende Ngorongoro. La mwisho niwaombe sana ndugu zangu wana michezo. Sisi tuna nafasi kubwa ya kukuza michezo ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Tusiwaache waliotangulia peke yao, tuwashauri na tusiache mambo yakiharibika, tuwe bega kwa bega kuhakikisha kwamba michezo inakuwa katika mkoa wetu wa Dodoma. Humu ndani mmechanganyika watu tofauti tofauti, mna uzoefu wa kutosha. Msiwaache hao ambao wako hivi sasa wakadumbukia kwenye shimo. Kama kuna namna ya kuweza kuwashauri kukuza michezo mkoa wa Dodoma, naomba sana tuwashauri na tuwashike mkono. Mimi kama nilivyosema, mimi napenda michezo, mimi ni mwanamichezo. Nimekuwa nikiratibu michezo mbalimbali na hivi sasa nilianza na kampeni maalum ya kutengeneza viwanja katika jimbo la Dodoma mjini, na hivi sasa nimeshatengeneza viwanja vingi sana, kuweka magoli ya chuma. Niliingiza pieces za vyuma vya kutengeneza magoli 100. Kwa hiyo nimetengeneza uwanja wa Chang'ombe, nimeukwangua hivi sasa unachezeka vizuri, lakini nimefanya pia na maeneo ya pembezoni, maeneo mengi nimefanya Nzuguni kote, nimepeleka magoli, na hivi sasa viwanja vingi sana vinachezeka vizuri. Kwa hiyo tunaendelea pia kuvikarabati, na kwa mzee Mwansasu pia kule nimetengeneza uwanja wake pale Kikuyu Kaskazini. Ulikuwa na mashimo, ulikuwa hauchezeki, lakini tumeuweka level, na hiyo ndio imekuwa ni sehemu yangu ya kufanya. Lakini vile vile ninafanya mashindano. Nimekuwa na mashindano ya mpira wa wavu kila mwaka, na mashindano yangu yametambuliwa na Chama cha Taifa cha Mpira wa Wavu na yapo kwenye kalenda kabisa. Mavunde Cup kila mwezi wa 8 yanafahamika nchi nzima, na mwaka huu tulishuhudia timu kutoka nje ya mikoa ya Dodoma na Singida, walitoka watu mbali mpaka Songea kuja kushiriki mashindano yangu. Yameleta hamasa kubwa. Lakini vile vile katika mpira wa miguu mnafahamu na mashindano mawili makubwa ya Ujirani Mwema Ndondo Cup katika uwanja wa Mtekelezo, ambao mimi ni mdhamini ya mashindano yale. Lakini vile vile na Ndondo Cup ile kubwa nikiwa na Shafii Dauda na Clouds FM ambayo pia tutaianza muda sio mrefu. Sambamba na hiyo pia nimeendelea kugawa vifaa katika maeneo tofauti tofauti vya michezo. Lengo ni kuhamasisha na kuibua vipaji vya vijana wetu wengi, kwa sababu leo michezo sio tena burudani, michezo ni ajira. Hiyo pia fursa ya vijana wetu kuweza kuonekana na wenyewe wakapata nafasi hii ya ajira kupitia michezo. Sambamba na hiyo, nimejitahidi kutafuta wadhamini katika michezo yetu mbalimbali. Ukifuatilia Ndondo Cup yetu ya pale Mtekelezo, katika historia ya mchezo ile kwa mara ya kwanza mwaka huu zawadi zake zitakuwa kubwa sana. Nimepata pia kampuni ya mabati kutoka China wameniunga mkono. Mshindi wa kwanza wa Ndondo Cup mwaka huu ya Ujirani Mwema tunampa shilingi milioni 5 ambayo haijawahi kutokea pale. Na mshindi wa pili atapata milioni 2,500,000, lakini vile tutatoa fedha kwa ajili ya mchezaji bora, mfungaji bora na timu yenye nidhamu na kipa bora. Lakini ile ndondo kubwa ambayo tunaifanya mwaka jana, mshindi wa kwanza tulimpa milioni 5. Safari hii tutakwenda mbali zaidi, zawadi zitakuwa, siwezi kuzitangaza leo, lakini zitakuwa kubwa zaidi. Siku ya uzinduzi wa Ndondo Cup tutaisema pia. Haya yote nayafanya kwa sababu ya hamasa ya mimi pia kuwa mwanamichezo na kupenda michezo. Mwisho kabisa, huwa nawaambia watu ya kwamba sio nafanya michezo kwa sababu mimi ni mwanasiasa na natafuta kuungwa mkono kupitia sehemu ya michezo. Hapana.
Sio kwa sababu hiyo. Na leo nataka niwaambie tena, nilisema siku nitarudia tena. Watu wengi huwa wanafikiri natania, lakini huwa namaanisha. Mimi nimeanza kufuatilia michezo nikiwa nina miaka 5, na ninakumbuka tukio la mimi nikiwa na miaka 5 mwaka 89, mara ya kwanza naingia uwanjani, CDA wanacheza na Reli ya Morogoro. CDA ameshafungwa magoli 2-0. Wakati ule marehemu ya Mungu alikuwa anajichora na kujiandika, anatembea kifua wazi. Dakika 89 nakumbuka. Wakati ule nakumbuka simu zilikuwa za kuzungusha, viongozi wa reli wametoka nje ya uwanja wanakwenda kutoa taarifa ya kwamba huku tumeshinda 2-0. Romao Mkami, kama nakumbuka vizuri, dakika zile mbili anasawazisha na inakuwa 2-2 mwaka 1989. Nikiwa na miaka 5 nikiwepo uwanjani. Kuanzia hapo nikaanza kupenda mpira wa miguu na nikawa mshabiki mkubwa sana wa CDA. Na mimi CDA alikuwa anacheza ligi kuu siku za Jumatano, ndio mechi nyingi zilikuwa zinafanyika, ambapo pia nakuwa shuleni. Ikifika saa 6 ile nilikuwa tena siwezi concentrate. Nasubiri muda uishe, saa 8 kasoro turuhusiwe, niwahi Jamboree. Niwahi Jamboree au niwahi polisi kupanda Kalandinga. Kwa sababu tulikuwa hatuna fedha kuingia uwanjani, ilikuwa nakimbia kusubiri Kalandinga la polisi kubeba wahalifu, tunaingizwa mle ndani, tunakwenda linatushusha uwanjani, tunaingia kwenye majukwaa. Lakini la pili, mimi nilikuwa na urafiki mkubwa sana na marehemu Rashid Mahadhi, golikipa wa CDA. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kumbebea viatu na mimi naingia naye kwenye costa ya CDA, nakaa naye pale mbele, tunaingia na timu, napata nafasi ya kuangalia mpira. You can imagine katika umri huo wa miaka hiyo. Na nakumbuka mpaka leo, siku huwa nasema nakumbuka mpaka leo ile CDA ya wakati ule ya golikipa anakuwa Rashidi Mahadhi au Mfaume Athmani. Namba 2 alikuwa Kiomo Mlelwa. Namba 3 alikuwa ni Said, Rajab Said. Namba 3 ilikuwa hatari Said Rajab. Namba 4 Lagushinje. Namba 5 kama achezi Abdullahi Mkeyenge anacheza Msheli. Namba 6 alikuwa Kanyolo. Namba 7 Idi Kaoneka. 8 Alex Fabian. Namba 9 Ali Machela. Namba 10 Mohamed Mwenye Mkuu. 11 Saleh Sungula. Kwa kuanzia wakati huo imekuwa ni sehemu ya maisha yangu ya michezo. Kwa ndugu zangu, nataka tunihakikishie kwamba mnaye mtu sahihi katika tasnia hii, na hivi sasa tunakamilisha na ndugu yangu Nyembela katika kufufua boxing hapa. Nawatengenezea uringo. Dodoma haijawahi kuwa na uringo. Nimwahidi kuwatengenezea ulingo wa masumbwi ili pia tuweze kufufua. Tunaye kijana wetu hapa anafanya vizuri sana, Laurent Segu. Alipata changamoto kidogo, ndio alipigana na yule bondia ambaye alipoteza maisha. Lakini kijana ambaye anafanya vizuri na kina Nyembela wanamsimamia, na mimi pia nitaendelea kuunga mkono. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nimefurahi kujumuika nanyi, tupo pamoja. Nitaomba msiondoke, tupate chakula cha mchana pamoja hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana.